Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya taka kwa manispaa yetu ya Ilala naweza kusema kwa sasa imeboreka kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuzingatia na wakati tunaanza kampeni hii Disemba 2015, wakati Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipozindua rasmi kampeni ya usafi wa kila mwisho wa mwezi, hali ya usafi imeboreka kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwezo kwa halmashauri wa kukusanya usafi, kukusanya taka zinazozalishwa ni takribani tani 1,100. Haya ni makisio tu, kwa sababu kuna baadhi ya taka nyingine ambazo sio rahisi kuweza kuzifikia, lakini uwezo wa halmashauri mpaka sasa wa kuzoa na kusafirisha taka hizi kuzipeleka dampo ni 50% mpaka 60%. Na kwa kutokana na uwezo huo, halmashauri iliingia kwenye mkakati wa kushirikiana na wadau wengine, ambapo tuliingia katika mikataba mbalimbali na wakandarasi, hasa katika yale maeneo yetu ya mjini, zile kata zetu 10 za mjini, ambapo tuliweka mikataba na makampuni ambayo yanakusanya fedha na kukusanya taka na kuzipeleka dampo. Kwa hiyo hii kwa kiasi kikubwa sana imetuwezesha kama halmashauri ya manispaa Ilala kuweza kukusanya taka na kufanya mji wetu kuendelea kuwa safi. Kwa kata nyingine 26 ambazo ziko pembezoni, hizi halmashauri imekuwa ikishirikiana moja kwa moja na vikundi vya kijamii katika kukusanya na kwenda kusafirisha taka hizi kwenda kuzitupa dampo. Tumekuwa tukienda katika kila kata kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuhamasika kufanya usafi, lakini pia wakati mwingine tumekuwa na operesheni mbalimbali. Mathalan, tumekuwa na operesheni za kukagua mabasi na madaladala, kuhakikisha kwamba mabasi yote na madaladala yana vyombo vya kubebea taka.
Piusi, mikono inatetemeka, msaidieni, atadondosha mic. Piusi, mikono inatetemeka, msaidiwe,
Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri imeendelea kufanya shughuli mbalimbali za uhifadhi wa mazingira na kuboresha mandhari wa mji.
msaidieni, atadondosha mic hizo.
Shughuli hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kutoa elimu ya mazingira kama ambavyo ilifafanuliwa na wadau wengine pamoja na mdau wetu wa usafi Bwana Kajenjere.
Msaidia, atazidondosha hizo.
Hali ya wananchi katika uelewa wa namna ya kushughulikia taka kwa kulinganisha na tulikotoka ulikuwa ni mdogo sana.
Na waandishi ndo tatizo sasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaanza kampeni hii, mji huu wote ulikuwa umejaa taka. Kulikuwa na marundo kila sehemu. Kariakoo kulikuwa kuna marundo ya taka. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa mgeni rasmi, pale feri ambapo Rais alikwenda kuzindua kampeni ile, kote kulikuwa kumejaa taka. Kama ambavyo nimeeleza, tangu Mheshimiwa Rais alipozindua kampeni hii mpaka sasa 60% mpaka sasa tumefikia katika kuweza kuweka mji wetu safi, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea zaidi na kuimarisha usafi katika mji wetu. Moja ya kampeni ni hiyo kama ambavyo tumeeleza kwamba tumemshirikisha mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wanaelimika kuhusu swala la uzoaji wa taka na kuweka mazingira safi. Lakini pia usimamizi wa sheria kwa kuwasimamia na kuwachukulia hatua wachafuzi wa mazingira wakiwemo waosha magari katika maeneo yasiyo rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili hapo awali lilikuwa ni changamoto kubwa sana katika jiji letu la Dar es Salaam, hasa katikati ya mji. Kila sehemu watu walikuwa wakiosha magari. Hii ilikuwa tu sio kwamba inatuharibia mazingira, lakini pia ilikuwa na athari katika miundombinu, kwa sababu miundombinu ya lami na maji ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tumeendelea kuendesha kampeni hizi na kuhakikisha kwamba tunawaondoa waoshaji wa magari katika maeneo yote ya mijini. Lakini pia tumeendelea na uboreshaji wa mandhari ya miji kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi uliona wakati wa Mwenge tulizindua bustani yetu ya Askari Monument, lakini pia tunaendelea na uboreshaji katika eneo la Mnara wa Saa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, pia kitengo cha mazingira kinashirikishwa kupitia mradi wa United Nations Office for Project Services UNOPS, ambayo tumeendelea kujenga mfereji katika eneo la Buguruni Malapa pamoja na Bungoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada zote hizi bado tumekuwa na changamoto.
Baadhi ya changamoto ni pamoja na ongezeko kubwa la wafanyabiashara ndogo ndogo. Hili lilisababisha ukusanyaji na uzoaji wa taka kuwa mgumu. Lakini niendelee tena kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jitihada kubwa alizofanya kuwatambua wafanyabiashara na kuwatengea maeneo rasmi. Kwa kuwa sasa tutaingia katika mfumo rasmi wa wafanyabiashara kuwa na maeneo yao, tunaamini changamoto hii sasa itapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wale wafanyabiashara wamekubali kuchangia gharama za uzoaji wa taka, na hivyo huenda kwa kiasi kikubwa hili litakuwa limepunguza changamoto iliyokuwepo.
Ambao wamekuwa wakilisimamia vizuri sana swala hili. Tumeanzia karibia kwenye zero kama mkurugenzi alivyozungumza, tulianza karibia kwenye zero, lakini leo tunajivunia kwamba ukienda utaona hali ya usafi kila eneo inaonyesha kuna hali ya usafi ya hali ya juu. Tumepiga hatua kubwa na ni jambo kwa kweli la kujipongeza sisi sote kwa kazi hiyo nzuri tuliyoifanya. Takwimu zinasema mwaka 2016 wagonjwa wa kipindupindu walifikia zaidi ya 12,000 na mwaka 2005 wagonjwa wa kipindupindu walikuwa wamefikia zaidi ya 8,000. Kwa hiyo unaweza kuona pale trend inavyokuwa inaenda, na miaka mingine unaweza kukuta wagonjwa wa kipindupindu 20,000, wagonjwa wa kipindupindu 15,000, wagonjwa wa kipindupindu 8,000, wagonjwa wa kipindupindu 16,000. Lakini waambieni pamoja ni nani leo ambao magonjwa haya nasikia matangazo yaliyokuwa yakitangazwa, kipindupindu wapi, kipindupindu Kigoma, kipindupindu Dar es Salaam, kipindupindu Arusha. Leo matangazo hayo yote yamepungua. Mwaka huu wa 2007 wagonjwa wa kipindupindu walikuwa hadi April walikuwa wamefikia 2700 toka kwenye hizo takwimu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba kwa mwaka mzima huu wanaweza wagonjwa wa kipindupindu wasizidi 3,000 toka kwenye 10,000 na kitu, toka kwenye 8,000 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaiona kazi hiyo ambayo inafanyika kwa nguvu sana. Lakini magonjwa ya kuhara damu haya, kuhara na kuhara damu, na menyewe yanashuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kazi nzuri wa Tanzania mnafanya, na mimi niwasisitize na niwaombe sana kwamba swala la kufanya usafi lisichukuliwe kama la hiari. Na ndio maana tunabadilisha sheria zetu, tunaendelea kutunga sheria ngumu zaidi ya kutaka watu kuwafanya wawe na mazingira yaliyo safi. Haingii akilini wewe ufanye biashara, wewe ufanye uzalishe taka, wewe uko nyumbani kwako unazalisha taka, taka hizo unazitelekeza, unazitupa ovyo, unafanya biashara, unakusanya taka, unatelekeza ovyo, huwezi kuziondosha taka hizo, huwezi kufanya usafi wa eneo hilo, halafu unataka mwenzako aje afanye usafi kwenye eneo lako. Uzalishe taka wewe, halafu sisi tuje tufagie nyumbani kwako. Hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Na viongozi, naendelea kuagiza viongozi wote mnaohusika kuanzia wakuu wa wilaya kwamba chukueni hatua kali sana kwa wananchi ambao wanafanya mambo hayo, kwa sababu saa nyingine viongozi mnachangia wananchi uzembe wa wananchi au kutokujituma kwa wananchi kwa sababu ya kutokuchukua hatua, kwamba aliyejitokeza kwenda kufanya usafi ni sawa, ambaye hakwenda hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Hivi mimi nitaenda kusafisha kwenye majumba ya watu kila leo, naenda leo, wiki nyingine naenda, ya tatu naenda, alafu watu wengine wanafanya shughuli zao, mimi ndio nafagia majumba yao, alafu niendelee kwenda, mwisho wa siku hakuna atakayekuwa naenda. Kwa hiyo viongozi lazima mchukue hatua kali kwa wananchi ambao hawajitokezi kwenda kufanya usafi, na swala la usafi halihitaji nani. Ndio maana mimi niko hapa, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, ni naibu waziri wa Ikulu, lakini naingia kwenye mitaro nafagia, naingia kwenye mitaro nasafisha mitaro, naingia kwenye mpaka kwenye majumba ya watu nazoa taka kote nchi nzima nafanya zoezi hilo. Kwa hiyo swala la kufanya usafi halina cheo, swala la kufanya usafi halina kwamba huyu ni mfanyabiashara tajiri. Watu wote wajitokeze kufanya usafi, na wote katika usafi tuko sawa. Kwa hiyo maelekezo hayo yaendelee kufanyiwa kazi. Sasa kwa sababu naomba nitoe maelekezo yanayolingana na eneo hili kama ambavyo mmejaribu kunisomea taarifa, na bahati mbaya sana taarifa ndio mnanisomea hapa. Lakini vile vile kwa sababu katika wilaya hii ya Ilala nitakuwepo kwa operation ya zaidi ya siku tatu kuanzia Alhamisi mpaka Ijumaa mpaka Jumamosi, nitakuwa niko tu nafanya operation hapa. Kwa hiyo Siwezi kuyatolea maelekezo mambo yote mlioyasoma, mengine nitaendelea kuyatolea maelekezo kadiri ambavyo tutakuwa tunayaona maeneo menyewe, kama sasa hivi tutakavyoenda kulikagua dampo na maeneo mengine nitakayoweza kwenda. Lakini la kwanza sasa hivi ninalotaka kulisemea ni swala zima la mfereji. Mfereji ule unaitwa mfereji gani, mkurugenzi au Mapunda?
Mchikichini.
Mfereji wa Mchikichini, ambapo ulivyo mfereji ule pamoja na changamoto zake kwamba umepungua kina kutokana na taka nyingi ambazo zinatupwa na wenyeji, ambao kwanza, kosa la kwanza ni wananchi kugeuza mifereji hii ya maji ya mvua kuigeuza kuwa madampo. Kila mtu taka yake anatupa pale. Tunayo magari hapa Kajele anaitwa nani? Kajenjele. Tunaona mwondoshaji wetu, kampuni la uondoshaji wa taka hapa la Kajenjele, kazi kubwa wanayoifanya, magari yapo ya kutosha na naamini yanapita kila sehemu. Wananchi watupe taka maeneo ambayo wameelekezwa na viongozi wao, sio kila eneo ni la kutupa taka. Sasa mnapotupa taka zile, leo mnaweza kuona ule mfereji una harufu, unanuka, kina kimepungua, maji yale sasa badala ya kutiririka kwenye mkondo wake wa kawaida, kwa sababu mmeshauzuia, sasa ule mkondo maji yale yanasambaa yanaenda kwenye makazi ya watu. Lakini la pili, watu kuunganisha mifumo yao ya maji taka, vyoo na mifumo mingine ya maji taka kuunganisha kwenye mfereji ule ni jambo ambalo halikubaliki. Na wananchi wa eneo hili mnatuandikia, mmemwandikia mpaka Mheshimiwa Rais kumlalamikia kuhusu mfereji ule, lakini ukweli ni kwamba nyinyi wenyewe hamwambizani ukweli. Sasa kama mtu anaweza kaunganisha maji taka yake kwenye mfereji ule, mnatiririsha mpaka vinyesi kwenye mfereji ule, lakini mpo na unajua ni nani aliyeunganisha, lakini hakuna hatua inayochukuliwa. Viongozi wa maeneo hayo mpo, kwa nini hatua hazichukuliwi? Mwenyekiti wa mtaa upo, unawajua kabisa watu wanaoshiriki kuchafua mtaro ule, kwa nini hatua hazichukuliwi? Na matokeo yake unawakuta watoto wadogo wale wanacheza na yale maji, wanaoga mpaka kuoga yale maji, kwa sababu hakuna namna mzazi ambaye unaweza kumzuia mtoto ambapo mtaro ule uko pale, na mtaro ule ni mchafu kweli kweli. Lazima mtaro ule uendelee kufanyiwa usafi. Lakini afisa mazingira, natoa maelekezo sasa, nyinyi mpo, mfereji ule umekuwa mchafu na yawezekana hamjachukua hatua yoyote. Kuanzia sasa, orodha ya watu wote waliounganisha maji taka yao katika mfereji ule wafahamike na wachukuliwe hatua kali sana za kisheria kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo hakuna tena sababu ya kuzungumza. Mamlaka nyinyi mnayo huku huku, hamna sababu ya kuzungumza mnataka NEMC waje wafanye sijui nini, mnataka sijui waziri wa mazingira aje afanye nini, mnamtaka Mheshimiwa Rais aje afanye nini. Mamlaka mnayo huku. Sisi tuletewe kama kuna watu wamewashinda, wale ndio tuleteeni, kwamba mmefanya jitihada zote lakini wamewashinda nguvu, tuleteeni hao, sasa ni saizi yetu. La pili nalolizungumza hapa, mmetolea swala la uteketezaji wa taka, kwamba kuna baadhi ya taka ambazo zinashindwa kuteketezwa kutokana na miundombinu au na vifaa hatuna vya kuweza kuteketeza taka hizo. Maelekezo ni kwamba mkurugenzi wa manispaa hii ya Ilala, cha kwanza lazima mtenge eneo la taka hizo ambazo zitaweza kuondoshwa kwa sasa hivi kutoka kwenye majumba ya watu na kwenye sehemu za biashara za wananchi, yaweze kuondoshwa, siweze kuondoshwa taka hizo zikahifadhiwe kwa muda wakati tunatafuta suluhu ya kuziteketeza. Niseme kwamba ni kweli kama taifa tunayo changamoto ya kukosa vifaa vya kuchomea taka, incinerators, hasa taka za kemikali pamoja na taka kama za matairi ya magari. Hatuna miundombinu hiyo. Lakini kama taifa tumeanzisha mchakato rasmi, na kwa muda mfupi sana kama taifa tutakuwa na vifaa hivyo vya kuchomea taka hizo ili kuondosha changamoto zilizopo kwa sasa hivi ambazo taka zinazalishwa. Mnagundua kuna kwa mfano makontena yanayobaki ya kemikali za sumu, lakini vile vile hata sumu zenyewe ambazo zimeisha muda wake, Lakini vile vile kuna lotion zinakamatwa kwenye makontena na wapi, uteketezaji wake nao bado una shida kubwa. Kwa hiyo kama taifa tunaandaa mkakati bora ambao utaziwezesha hizi takataka kuteketezwa, lakini tunaandaa mkakati bora ambao mfumo huu wa takataka wa kuziondosha na mpaka kwenda kuteketezwa unakamilika, ikiwa ni pamoja na kujenga incinerators ambazo zitakuwa na uwezo wa kuteketeza taka hizi kwa kiwango kikubwa na bila madhara yoyote.